Leo kwa jina la Yesu, nguvu zote, utawala wote wa adui ya shetani ninakataa, ninakataa, ninakataa kwa jina la Yesu. Utawala wote ulionifuata, ulionitawala leo kwa jina la Yesu ninakataa, ninakataa, ninakataa mamlaka yote, maneno yote iliyonifuata, iliyonikalia, inanicontrol leo ninakataa, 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 ninakataa vikwazo, vizuizi, magonjwa, kukataliwa, mahangaiko, madeni, ninakataa, ninakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Laana yote kwa maisha yangu leo, leo, by fire, by fire, ninakataa, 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 ninakataa vifungo vyote, ninakataa, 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 ninakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Holy Ghost, be connected. Njia ambayo tunaoasiliana na Mungu ni njia ya maombi. Amini kile unachonena kwa kinywa chako, ya kwamba usiku wa leo kama Mungu alikupa uwezo na mamlaka, ni kumaanisha kwamba kuna utawala uliokutangulia, ni kumaanisha kwamba kuna mamlaka iliyokutangulia. Hawezi kukuita na kukupa uwezo na mamlaka bure. Ni kumaanisha kwamba kuna hatari, na umeshaanza kupitia hayo maisha, na umeshaanza kuona hiyo maisha, unaanza kupitia hiyo maisha. Lakini usiku wa leo, kwa uwepo wa Mungu unaokuwa kwa madhabahu haya, shout fire.
Fire.
Vile unavyosema fire ianguke mkambi yao, shout fire.
Fire.
Vile unavyoachilia fire iwateketeze wote wanaosukuma maisha yako kwa hatari, shout fire.
Fire.
Shout fire.
Fire.
Vikundi vyao, shout fire.
Fire.
Mipango yao, shout fire.
Fire.
Maneno yao, shout fire.
Fire.
Maneno yao, shout fire.
Fire.
Shout fire.
Fire.
Shout fire.
Fire.
Shout fire.
Fire.
Kama kuna kamba uliofungwa, angalia Meshake, Shadraka, Abednego walipofungwa, miandiko inasema ya kwamba walifungwa wote na manguo zao na vyote walivyovua, lakini waliowatupa kwa moto walichomeka.
Amen.
Ni kumaanisha kuna nguvu iliyokusukuma mwa hatari, mwa hiyo maisha unaopitia. Kuna watu waliokusukuma, lakini kabla wewe kupambana na moto, pambana kwanza na waliokusukuma.
Amen.
Marudio irudi mkambi yao.
Kwa jina la Yesu.
Marudio irudi mkambi yao.
Kwa jina la Yesu.
Sema leo, wanaokuwa kusudi ya kuhangaika kwangu, ya mateso yangu, ya kukataliwa, Leo, leo, marudio iwarudie, iwarudie, By fire, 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 by fire.
Leo. Wanaokuwa kusudi ya kuhangaika kwangu, ya mateso yangu, ya kukataliwa. Leo. Leo. Marudio. Iwarudie. Iwarudie. By fire. Iwarudie. By fire. Iwarudie. By fire. Iwarudie. Fire. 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 Fire.
Angalia, miandiko inatayarisha mapema ya kwamba ni ahadi ya kwamba watawapiga mvita lakini hawatawaweza. Ni kumaanisha mvita ni ahadi ya Mkristo. Unapopokea Yesu Kristo, jua kwamba vita viko, vita viko. Utapitia mvita, utaona mvita, watainuka, watakusanyika, lakini hawatakuweza.
Amen.
Ambia no karibu na wewe ya kwamba hawataniweza.
Hawataniweza.
Walioangamiza ndoa yangu hawataniweza.
Hawataniweza.
Walioangamiza biashara yangu hawataniweza.
Hawataniweza.
Walioangamiza kazi yangu hawataniweza.
Hawataniweza.
Walioangamiza watoto wangu hawataniweza.
Hawataniweza.
Walioangamiza huduma yangu hawataniweza.
Hawataniweza.
Sema leo hawataniweza.
Leo. Hawataniweza.
Watakuwa njia moja, watatoanisha kwa njia saba.
Amen.
Moto, moto iwalambe, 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 iwalambe. Holy Ghost. Angalia, kuna watu ambayo wanakusanyika usiku na mchana, wanafanya vikao vyao ili wewe uhangaike. Wakati wewe unapohangaika, wao wanafurahia.
Amen.
Wakati unalialia, wao wanafurahia. Wakati vitu haviko sawa, wao wanafurahia.
Amen.
Wakati unakonjeka leo unapanda hospitali unashuka, wao wanafurahia. Ni kuna watu wanaofurahia tunapoteseka.
Amen.
Sema leo, yeyote anokuwa kusudi ya mahangaiko yangu siku ya leo hataniona tena, hataniona tena, hataniona tena, hataniona tena, hataniona tena, kwa jina la Yesu.
Leo, yeyote anakuwa kusudi ya mahangaiko yangu siku ya leo hataniona tena, hataniona tena, hataniona tena, hataniona tena, hataniona tena, Kwa jina la Yesu.
Aliyonikosesha amani, aliyonikosesha amani, hataniona tena, hataniona tena, By fire, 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 by fire.
Hataniona tena, Kwa jina la Yesu. Hataniona tena, Kwa jina la Yesu. Fire, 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 Fire.
Kuna mwingine amekutafuta sana kimwili na amekukosa, lakini anakupataka kwa ndoto.
Amen.
Kabisa. Mimi ninokuhubiri nilipitia mvita kimwili, waliponishindwa walianza kunitumia kwa ndoto. Mungu wa neema aliponiokoa akakata connection. Ni kumaanisha kwamba katika maisha yetu kuna connection wanaoachia. Wakati unapolala na wao wanakuja direct, kwa sababu kuna network imebaki, na wanapokuja kwa ndoto kabisa wanaipa, kwa ndoto kabisa wanabadilisha, kwa ndoto kabisa wanaua. Kuna watu maisha yao imeshabadilishwa kupitia ndoto. Ndoto ni mazungumzo ya mtu na Mungu. Ndoto pia ni mazungumzo ya mtu na shetani. Lakini usiku wa leo, yeyote aliyofanya na wewe agano kupitia ndoto, shout fire, shout fire, shout fire, shout fire.
Yes. Fire. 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 Fire.
Sema leo, agano yote waliofanya na mimi kwa damu, kwa chakula, leo agano yao ninakataa, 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 ninakataa,
Leo, agano yote waliofanya nami kwa damu, kwa chakula, leo, agano yao ninakataa, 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 nakataa, agano yao, ninakataa, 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 nakataa, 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 kwa jina la Yesu, nakataa, kwa jina la Yesu, nakataa, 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 ninakataa, ninakataa kwa jina la Yesu.
Holy Ghost.
Fire.
Acha nikuambie, kuna magonjwa ambayo ni sumu yako kwa miili zetu, kwa sababu tunaona tunapolala sherehe, tunakula kwa sherehe, unakula nyama, unakunywa vya kunywa au kunywake pombe, lakini usiku unajipata katika sherehe unakunywa pombe. Usione kwamba ni mchezo, ni hali ya mabadiliko.
Amen.
Usiku ni hali ya mabadiliko.
Amen.
Mkristo anokuwa na nguvu ni yule anokesha kwa magoti.
Amen.
Ni yule anoomba usiku.
Amen.
Ijapo shetani anafanya kazi usiku, hata wewe pia ukiomba usiku unaharibu kazi yako.
Amen.
Sema leo, sema leo, yeyote aliyobadilisha maisha yangu, yeyote aliyobadilisha maisha yangu leo, kwa jina la Yesu, leo, kwa jina la Yesu, kazi yake imeisha, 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 kwa jina la Yesu.
Leo. Leo. Yeyote aliyobadilisha maisha yangu, yeyote aliyobadilisha maisha yangu, leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kazi yake imeisha, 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 Amen.
Holy Ghost.
Fire.
Sikiliza miandiko vile inavyosema. Kitabu cha Mathayo 2. Wakati Yesu Kristo anazaliwa, Yesu Kristo alikuwa nyota. Mamajusi wakaona nyota, wao walifuata nyota. Watu wa kiroho walifuata nyota, na walipoona nyota hawakufuata nyota bure, walifuata nyota na sacrifice kulingana viwango vya nyota.
Amen.
Acha nikutabirie kwa jina la Yesu.
Yes.
Kuna watu utakutana nao ambayo watatambua kile unacho.
Yes. Amen.
Kukupa na connection wanaokupa ni ya viwango vya juu.
Amen. Amen.
Lakini sikiliza.
Walipokuja wakafika pamoja na Farao na mfalme Herode, nyota ikapotea. Acha nikwambie, kuna watu katika maisha yetu tunapokutana nao, Mungu anabeba nyota yetu anaificha. Kwa sababu wao ni vita, wao ni vikwazo, wao ni machungu. Wakati nyota yako inameremeta, wao watainuka. Lakini Mungu anabeba nyota yako kwanza, anaficha. Anasema siku wanakufa ndipo nyota yako itaanza. Inua mkono wako juu, sema yeyote ananipangia kifo, hiyo daraja ya mauti imufuate, imufuate, imufuate kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Mamajusi, nyota ikazima, nyota ikapotea, nyota ikapotea. Na mfalme akaita watu wengine, akaita wakubwa, akaita viongozi, akawaikalisha chini. Lengo letu tunaongoja tuone ule mfalme amezaliwa wapi. Lengo tumumaliza. Kuna watu ambaye haufurahie unapoinuliwa. Nipe mee. Kuna watu hawafurahie wakati unapoishi na amani kwa ndoa yako.
Amen.
Kuna watu hawafurahie wakati business yako inawili.
Amen.
Kuna watu hawafurahie wakati uko na afya nzuri.
Amen.
Lakini siku ya leo Mungu akupatanishe na watu. Mungu akupatanishe na watu. Mungu akupatanishe na watu. Mungu akupatanishe na watu. Wakutambua nyota yako. Wakutambua neema yako. Wakutambua neema yako. Sema leo ninapokea, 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 ninapokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninapokea,
ninapokea. Amen.
Kama unapokea, nipe fire mara tatu. Holy Ghost
fire, fire, fire.
Hiyo fire umeweka, ule alioinuka ya kwamba 2025 hautafaulu, unabii wako hautatimilika, hiyo moto imfuate mali yako.
Amen.
Nipe fire mara tatu. Holy Ghost
fire, fire, fire.
Sikiliza, Meshaki, Shadraka, Abednego, moto haikukuwa yao. Ni kumaanisha kwamba aliowacha moto ni mfalme. Moto ilikuwa ni yao na kamba ilikuwa ni yao. Ndio kwa maana moto yao ikalamba, ikachoma kamba yao.
Amen.
Lakini mavazi yao, nywele yao haikulamba na moto yao.
Amen.
Ni kumaanisha kwamba walioingia kwa maisha yako walikufunga miguu, walikufunga mkono, wamebeba magonjwa, wamekuweka.
Amen.
Lakini ile moto yao italamba magonjwa yao, italamba vifungo vyao. Nyota yako, business yako, destiny yako hawatapata.
Kwa jina la Yesu.
Hawataipata.
Kwa jina la Yesu.
Leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, minyororo yote iliyofungwa imekatika, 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 imekatika kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Na naamini, na naamini. Sikiliza, Meshaki, Shadraka, Abednego waliweka kwa moto watatu. Amen. Waliweka wangapi? Watatu. Lakini mfalme alikosa amani, alikosa usingizi, akapeleleza. Wadui lengo lao ni kutupeleleza. Hata nikuambie, hata shida ikue, hata magonjwa ikue, hata vifungu vikuje, hata wakuongelee, usiangalie mwingi wa maneno wanayoongea, kwa sababu bado wanakutazama ya kwamba uko peke yako gisi tulivyokuweka ama la.
Amen.
Lakini mfalme alipopeleleza kuangalia, kitu alichoshangaa, hawa watu tuliwatupa wamefungwa. Hawa watu tuliwatupa wamefanya nini? Wamefungwa. Lakini tumewaona wanatembea.
Ninakutabiria baada ya maombi haya, mipaka yote walioweka, viwango vyote vya maisha waliokupimia, unatoka, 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 unatoka.
Yes. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Sema leo ninatoka kwa capital ya chini, ninatoka Kwa business ya aibu, ninatoka Kwa kazi ya aibu, ninatoka, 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 ninatoka kwa jina la Yesu.
Leo ninatoka Kwa kambi ya ninatoka. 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 Kwa kazi ya aibu. Ninatoka. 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 Kwa jina la Yesu.
Ukisema umetoka, ninakutabiria unatoka.
Amen.
Ninakutabiria leo unatoka.
Amen.
Leo unatoka.
Amen.
Leo unatoka.
Amen.
Kwa jina la Yesu unatoka.
Amen.
Na alipotazama akaona hawa watu si wafungwa tena. Ni kumaanisha kwamba uzuri wao wamekuacha mahali pazuri.
Amen.
Kwa sababu injapo au kufungwa awengejipata kwa ibada leo.
Amen.
Ni aya.
Amen.
Injapo au kufungwa awengejipata kwa ibada leo.
Amen.
Wanakupeleleza ya kwamba katika maombi ya leo kuna movement mpya ambayo utafanyika.
Amen.
Ambia jirani wako leo ninainuka, ninapanda, ninaendelea, ninainuka, Vizuizi vyote, vikwazo vyote vinabomolewa, vinabomolewa, By fire, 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 by fire.
Leo ninainuka, ninapanda, ninaendelea, ninainuka. Vizuizi vyote, vikwazo vyote vinabomolewa, vinabomolewa. By fire, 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 By fire. Amen.
Kuna maisha ambayo wamekupimia, kuna capital ambayo wamekupimia, lakini wamekupeleleza huko kanisani.
Amen.
Hiyo capital yako yataona inapanda.
Amen.
Wanaona inapanda.
Amen.
Wanaona inapanda.
Amen.
Hiyo capital yako wanaona inapanda.
Amen.
Sema leo ninainuliwa, ninainuliwa, Capital yangu inainuliwa, Biashara yangu inainuliwa, inainuliwa, inainuliwa kwa jina la Yesu.
Leo Ninainuliwa. Ninainuliwa. Capital yangu inainuliwa. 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 Kwa jina la Yesu.
Sikiliza, baada ya yeye kuangalia mfalme, kuwaona hawana minyororo tena, Wamefunguliwa kwa mikono na kwa miguu.
Amen.
Na jambo la pili, amepeleleza, anaanza kuhesabu. Niliweka 1, 2, 3, lakini nimeona wanne. Kweli ninaona ama sione?
Amen.
Mfalme akajipanguza uso ya kwamba ninaona ama sione.
Amen.
Na akumalizia pale, ninataka nitambue uso wa mtu wa nne ni nani, kwa sababu nimeona Meshaki, nimeona Shadraka, nimeona Abednego, Lakini mtu wa nne ninataka nimtambue.
Amen. Amen. Amen.
Acha nikuambie, kwa hiyo maisha hauko peke yako, hauko peke yako.
Amen. Amen. Amen.
Uhusiano wako na Yesu kwa maisha yako, kabla wakupata wewe, wapambana nao, kabla wakuona wewe, wakutana nao.
Amen. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Inua mkono juu, sema leo kwa jina la Yesu, vita vyote vinavyonifuata ninamwachia Yesu apambana nao, atete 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 nao kwa jina la Yesu.
Leo Yesu. Vita vyote vinavyonifuata ninaachia Yesu Apambane nao. Atete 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 nao. Kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Wakahesabu. Mfalme akaingia akaanza kufanya mathematics, akachukua calculator, akachukua pen, akachukua book, akajipanguza macho. Kweli ninaona ama sione? Ninaona mtu wa nne. Acha nikuambie, waliosema kwamba madhabahu haya hayataendelea, mtu wa pili, mtu wa pili ambaye ni Yesu, anaonekana, anaonekana katika madhabahu haya, analeta jibu.
Yes. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes.
Sema leo kwa jina la Yesu, ninapokea jibu yangu.
Leo. Kwa jina la Yesu. Ninapokea Jibu langu. Amen.
Akaanza hesabu, akaanza hesabu. Baada ya kufanya hesabu, alipomaliza hesabu akaona ya kwamba hawa watu isi viwango vyao.
Amen.
Kwa nini Meshaka, Shadraka hawakukufa kwa moto kwa sababu ile moto haikukuwa yao.
Amen.
Acha nikuambie, hiyo changamoto unaopitia si yako.
Amen.
Kwa sababu Mungu ametuumba ili tuishi na amani.
Amen.
Vile wewe umekosa amani, hii si viwango vyako.
Amen.
Leo unatoka hiyo fasi.
Amen.
Leo unatoka hiyo fasi.
Amen.
Nani anaamini? Nani anaamini? Kama unaamini, pika makofi, shetani apata aibu. Pika vigeregere, shetani apata aibu. Pika makofi.
Yes.
Sikiliza, Biblia inasema walitupwa kwa tanuru ya moto. Lakini ninaposoma Biblia, watu waliwatupa, lakini kwa kutoka ni nani aliwatoa? Amen.
Amen.
Na mfalme akasema hapana, mtoke. Na alipowaambia watoke, aliwaambia wanne. Walitoka, walitupa watatu, lakini akawaambia sasa mtoke. Wale alioambia watoke walikuwa wanne, lakini Meshaka, Shadraka wakatoka. Wanne hakutoka. Alibaki wapi? Ni kumaanisha kwamba yeye hakutumwa duniani kwa ajili sisi tuteseke. Yeye ametumwa duniani kwa ajili ya kula machungu yetu, kwa ajili ya kula aibu yetu, kwa ajili ya kula mateso yetu.
Amen. Amen. Amen.
Acha nikutabirie kwa jina la Yesu, anaingia katika umaskini yako.
Yes. Amen.
Yeye anavaa umaskini.
Amen.
Ataingia kwa magonjwa yako, atavaa magonjwa.
Amen. Amen.
Inua mkono wako juu, sema leo kwa jina la Yesu, ninatoka, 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 ninatoka.
Leo kwa jina la Yesu ninatoka, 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 ninatoka. Amen.
Umaskini wako Yesu anaukula.
Amen.
Hiyo magonjwa yako Yesu anakula.
Amen.
Kwa sababu gani? Una uhusiano na Mungu.
Amen.
Anokuwa na uhusiano na Mungu aliyelie kama wote, hangaike kama wote.
Amen.
Acha nikuambie vitukio vikuje, lakini wakupata na Yesu.
Amen.
Acha mahangaiko yakuje, acha magonjwa yakuje, acha watu waongee, lakini wakukute uhusiano wako na Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Walipotoka, mfalme akaanza tena kuchukua kalikileta. Akasema, lakini si niliwaona wanne, kwa nini mumetoka watatu? Mtu wa nne ameenda wapi? Mtu wa nne ameenda wapi?
Amen.
Acha nikuambie, tukikaa ndani mwake, yeye akikaa ndani mwetu.
Amen.
Ya. Ambie jirani wako, Yesu ako ndani mwangu, mimi niko ndani mwake.
Yesu ako ndani mwangu.
Mwambie tena, ako ndani mwangu.
Ako ndani mwangu.
Pigia Yesu makofi.
Amen.
Shangilia Yesu.
Amen.
Shangilia Yesu.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. Vile unavyopiga makofi hivyo, waliokudharau watakutafuta, waliokupiga vita watakutafuta, waliokusaa watakutafuta, waliokunenea watakutafuta.
Amen. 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 Hallelujah. Amen. Amen. Amen.
Haijalishi, lakini mwiyo kazi hauko peke yako.
Amen.
Kuna mwanaume ni Yesu Kristo.
Amen.
Jina lako wanaposoma wanasema huyu tuweke kando. Acha nikuambie, wakisoma jina lako baada ya maombi haya, kibali unakubalika.
Amen.
Kubali unakubalika.
Amen.
Ninaishi kuombea watu wanaotafuta kazi. Kama unatafuta kazi, kuja kuja.
Amen.
Kama unatafuta kazi, kuja. Ninaachilia neema kwa jina la Yesu. Ninaachilia neema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ninaachilia neema kwa jina la Yesu. Wanaotafuta kazi, pokea kwa jina la Yesu. Unapokea jina lako inataja out kwa jina la Yesu Kristo. Jina lako inahesabikwa. Shout a fire, shout a fire. Sema leo, sema leo kwa jina la Yesu. Popote walipoweka jina langu leo inatoka, inatoka. Popote walificha jina langu leo, jina langu inakubalika, inakubalika, inakubalika kwa jina la Yesu.
Receive it. Kwa jina la Yesu. Pokea. Out, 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 out. Receive it. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Receive it. Kwa jina la Yesu. Out, out. Laana yote. Out, out. Jina lake inahesabikwa katika madhabahu haya. Receive it. Kwa jina la Yesu. Madhabahu yote ya ukoo. Out, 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 out. Kwa jina la Yesu. Holy Ghost, inua mkono wako juu. Sema leo popote walioniweka leo ninatoka, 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 ninatoka.
Natoka, ninatoka, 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 watoto wangu ninatoka, ndoa yangu ninatoka, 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 ninatoka kwa jina la Yesu, ninatoka, ninatoka kwa jina la Yesu, ninatoka, ninatoka, ninatoka.
Watoto wangu ninatoka, ndoa yangu ninatoka, mume wangu ninatoka, mke wangu ninatoka, kazi yangu ninatoka, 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 ninatoka. Holy Ghost.
Fire.
Waliokukosesha amani, pokea amani kwa jina la Yesu.
Yes. Amen.
Pokea amani kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Pokea amani kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Pokea amani kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea amani kwa jina la Yesu.
Ninapokea.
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 Ninaona watu watatu ambayo walikuwa na machungu. Hata kuja ibada ulikuwa umekuja, hata usikuje kwa sababu ya uchungu.
Amen.
Mungu wangu amenihakikishia. Pokea amani.
Ninapokea.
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 Pokea amani.
Ninapokea. Amen.
Ambia jirani wako, acha tunaomba.
Acha tunaomba.
Mwambie leo tunaomba.
Leo tunaomba.
Mwambie mawasiliano na Mungu ni kwa njia ya maombi.
Mawasiliano na Mungu ni kwa njia ya maombi.
Leo tunaomba.
Leo tunaomba.
Msomi atusomee kitabu ya Yeremia 33:3. Vile umesimama tu. Maombi si kitu ya kucheza nayo. Maombi ni muamuzi. Ukiamua kwa moyo, mwili hauchoke. Lakini ukiamua na mwili, ndani yako itachoka. Ndani ikichoka, mwili utachoka.
Amen.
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 Lakini moyo wako ukisema leo nimekuja kumtafuta, acha nikwambie unamuona.
Amen.
Ninakwambia hivi, unamuona.
Amen.
Huyu Yesu yuko, unamuona.
Amen.
Huyu Yesu ako, unamuona.
Amen.
Aha.
Ninasoma kitabu cha Yeremia 33:3 inasema, niite nami nitakuitikia.
Msikilize vizuri. Kwa nini Mungu anaamua tumuite? Amen.
Amen.
Anaoitwa Mungu ni yule anaompenda, ni yule anayejua dhamana na nguvu zake.
Amen.
Kwa hiyo usipojua Mungu hawezi kumuita. Usipojua dhamana, usipojua kazi zake, usipojua nguvu zake, usipotambua matendo yake, hawezi kumuita.
Amen. Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu.
Sikiliza, ukimuita yeye atafanya nini? Ataitika. Ni kumaanisha ni processes. Unapoita kuna kuwa koma, inatakiwa aitike. Kuna kuwa koma, anaingia mkazi ya kufumbua macho yako.
Amen.
Kwa sababu ulikuwa kipofu. Kuna yule aliyokuacha upofu, umebaki mkawaida. Wakati unapitia shida unatumia kifua, unatafuta watu. Miandiko inasema alaniwa anaotegemea watu.
Amen.
Kwa hiyo unapotegemea watu unalaniwa, kuliko umuite aliyoumba kila kitu, anokuwa na jibu, aliyofanya matajiri, aliyofanya watu kuoleka na kuoa. Kwa hiyo ukimuita na yeye atakuonekania.
Amen.
Na aeze kukuonekania ijapo hajafumbua macho yako.
Amen.
Aha.
Nami nitakuonyesha mambo makubwa,
Atakuonyesha mambo makubwa.
makubwa
Aha.
magumu usiyoyajua.
Hehe. Amen.
Amen.
Nani anaotamani Mungu amfungulie hatambue Kusudi ya mahangaiko yake. Yes, hawezi kutafuta baraka usipotambua kusudi iliyokuweka viwango wiko.
Amen.
Na usipotambua Mungu anaopeana. Zaburi 40 15 16. Sikilize vile miandiko inavyosema. Zaburi 40 15 16. Ninataka tuombe
Kitabu cha Zaburi 40 15 16 inasema, wakae hali ya ukiwa na iwe aibu yao wanaoniambia ewe ewe.
kabisa.
Washangilie wakufurahie wote wakutafutao.
Amen.
Amen.
Washangilie na wafanya nini?
Wakufurahie
Wakufurahie nani?
Wote wakutafutao.
Aha.
Waupendao wokovu wako waseme daima, atukuzwe Bwana.
Inua mkono juu. Sema leo nimekuja kwa madhabahu haya kutafuta Mungu, kutafuta Mungu, Mungu wa Pastor Dudu, Mungu wa madhabahu haya, ingia kwa maisha yao, pigana vita na wanaonipiga vita, pigana vita na wanaonipiga vita, pigana vita na wanaonipiga vita.
Leo nimekuja kwa madhabahu haya kutafuta Mungu, kutafuta Mungu, Mungu wa Pastor Dudu, Mungu wa madhabahu haya, ingia kwa maisha yangu, pigana vita wanaonipiga vita, pigana vita wanaonipiga vita, pigana vita wanaonipiga vita.
Kuanzia leo, fumbua macho yao, fumbua macho yao, fumbua macho yao.
Kuanzia leo, fumbua macho yangu, fumbua macho yangu, fumbua macho yangu.
Sema leo, macho yangu inafumbuliwa.
Leo macho yangu inafumbuliwa. Amen.
Angalia Petro, Yesu alimpa kifunguo, na Yesu apei kifunguo wala yeye anapenda. Kuna watu hawajanisikia. Yesu apei kifunguo ya kufungua wale ambayo wale yeye anapenda.
Amen.
Kwa sababu Yesu alipenda Yohana, lakini hakumpa kifunguo.
Amen.
Alikuwa kijana, alimpenda sana, alikuwa analala naye saa zingine kwa kifua, lakini hakumpa kifunguo.
Amen.
Aliyopea kifunguo ni Petro, kwa sababu Petro alimpenda.
Amen.
Kwa hiyo anopenda Yesu ni yule anayemtafuta.
Amen.
Ili amjue yeye ni nani.
Amen.
Ninakupa leo Mungu afumbue macho yako.
Amen.
Utambue Yesu ni nani.
Amen.
Kwa sababu wote walikuwa wanamuita nabii. Wengine wanasema ni Yeremia, wengine wanasema maneno ya watu.
Amen.
Lakini Petro alimpenda Yesu, lakini hakiingia viwango vya roho ya kumtambua Yesu ni nani.
Amen. Amen.
Kuona kwako kikuwa tofauti na mwingine.
Amen.
Kumtumikia Bwana kikuwa tofauti na wengine.
Amen.
Kuomba na kukesha kukue kwingine.
Amen.
Ambia jirani wako, acha nimtafute Jehova.
Acha nimtafute Jehova.
Acha nimuite Jehova.
Acha nimuite Jehova.
Afungue macho yangu.
Afungue macho yangu.
Afungue macho yangu.
Afungue macho yangu.
Anipe kifunguo.
Anipe kifunguo.
Nikifunga hapa duniani, hata mbinguni.
Nikifunga hapa duniani, Hata mbinguni.
Nikifunga mbinguni, hata duniani.
Nikifunga mbinguni, Hata duniani.
Yeyote aliyonifuata, yeyote aliyoniangamisha, leo ninafunga mamlaka yao, kazi zao, ninafunga, ninafunga, ninafunga vinywa vyao, maneno yao, kwa jina la Yesu.
Yeyote aliyonifuata, yeyote aliyoniangamisha, leo ninafunga mamlaka yao, kazi zao, ninafunga, ninafunga, ninafunga vinywa vyao, maneno yao, Kwa jina la Yesu.
Ninafunga, ninafunga mamlaka yao kwa jina la Yesu.
Ninafunga, ninafunga mamlaka yao, Kwa jina la Yesu.
Ninafunga uhusiano yao kwa jina la Yesu.
Ninafunga uhusiano yao, Kwa jina la Yesu.
Ninafunga, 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 ninafunga kwa jina la Yesu.
Ninafunga, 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 nimefunga Kwa jina la Yesu.
Sasa umepewa mamlaka ya kufungua.
Amen.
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 Umepewa mamlaka ya kufungua.
Amen.
Acha nikutabiria kwa jina la Yesu.
Yes.
Ndoa yako imefunguliwa.
Kwa jina la Yesu.
Watu hawaseme amen. Kuna dada hapa tumeombea, baada ya miaka 17 mume amerejea, wameelewana, wamekuja kwangu. Nikawaambia msilale pamoja, msikulani hadi wiki 2.5, na wakakubali. Nikawaambia mwende mkuje, wakakuja na waliza maswali ingine wanashinda kujibu. Nikawaambia endeni mkuje. Ndio kwa maana ninawaambia unapopata mchumba mulete tumuulize swali.
Mimi sina na hekima, lakini Roho Mtakatifu atanitumia kwa kumtambua yeye ni nani.
Amen.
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 Lakini ukikuwa cha usiku, ninakupa muda, unafanya mazoezi.
Amen.
Kufanya mazoezi si kukubalika uwanjani.
Amen. Amen.
Hello.
Amen.
Lakini leo kwa uwezo nimepewa, ndoa yako inafunguliwa kwa jina la Yesu.
Yes. Amen.
Ndoa yako inafunguliwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Holy Ghost Ambia jirani wako Jumapili ni fire.
fire. Jumapili Ni fire.
Hii ni nini kwa mkono yangu? Pete. Pete. Kwa njia nyingine tunasema ni nini? Ni alama. Hii ni nini? Alama. Alama gani? Amen. Kwa njia nyingine ninasema ni alama ya agano.
Amen.
Agano yote ina alama. Ambia jirani wako Jumapili nitakupa alama 7 ya agano. Amen.
Amen.
Kama umefanya agano na wachawi ninakupa alama.
Amen.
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 Hii alama vile iko hapa, kila mtu akiniona sana najua. Ni kumaanisha wewe umewekwa yako ya kukuogopesha watu. Toa, umeoleka na wachawi.
Amen.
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 Jina la Bwana lipewe sifa. Sema leo kwa jina la Yesu, ndoa yangu inafunguliwa, Inafunguliwa kwa jina la Yesu.
Yeah. Inafunguliwa. Inafunguliwa. Kwa jina la Yesu.
Yeyote aliyofunga ndoa yangu leo ninaita
Yeyote aliyofunga ndoa yangu leo ninaita
ndoa ndoa iachiliwe.
ndoa yangu ndoa yangu Iachiliwe. Amen.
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 Nani anatamani mwaka huu, mwaka huu aniletee mtu hapa? Kuja, kuja, kuja tu, kuja hapa. Kama unapenda usisikie aibu. Nina hesabu 5. 5 inapofika, usipokuja usikuja tena.
Amen.
1 2 3 4 5. Au wamesimama au Mungu wangu, nitalala milima kwa ajili yao.
Amen.
Kama Mungu aliniita nimtumikie, hawa tu inatakiwa uondoe aibu yao.
Amen.
Hawa tu wamesimama mahali hapa, mbingu inasikia.
Amen.
Malaika wa madhabahu haya, malaika wa kanisa hili analeta jibu lao.
Amen. Amen. Amen.
Anaingia kwa mvita, anaanza kuwapigania, anaanza kuwapigania, anaanza kuwapigania, anaanza kuwapigania.
Amen. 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 Amen.
Holy Ghost Sikiliza, Shetani ni mtoto wa Mungu kabisa.
fire.
Shetani alikuwa na mamlaka. Mikael hakukuwa na nguvu kuliko shetani. Mikael ni kama malaika kachini. Lakini kilichosababisha Mikael akuwa na nguvu kuangusha shetani, kufukuza shetani na government yake yote ni uhusiano wa Mikael na Mungu.
Amen.
Kwa hiyo Mikael alipokuwa anasimama na Lucifer, si Mikael anaonekana, ni Mungu aliyokuwa nyuma yake. Anamsukuma kwa nguvu.
Amen.
Anamupa mamlaka.
Amen.
Anamupa nguvu.
Amen.
Mungu wangu niliosimama katika madhabahu haya ananipa uwezo na mamlaka ya kufungua minyororo, ya kufungua minyororo.
Amen. Amen. Amen.
Receive it.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuanzia leo Mungu wangu aweheshimisha hawa.
Amen.
Aweheshimisha hawa.
Amen.
Vile wamesimama kwa madhabahu haya, agano inokuwa kwa kidole changu ifanye mambo kwa maisha yao.
Amen.
Ifanye kazi kwa maisha yao.
Amen.
Ifanye kazi kwa maisha yao.
Amen.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Chochote kilichokuwa kinawafuata leo, fire, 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 fire,
Chochote kilichokuwa kinawafuata leo, fire, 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 fire.
Amen.
Holy Ghost.
Fire.
Chochote walichokula, agano yote waliofanya ya uganga na uchawi, laana na madhabahu, inawaachilia by fire.
Kwa jina la Yesu.
Inawaachilia kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Inawaachilia kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Inawaachilia kwa jina la Yesu. Vile wamesimama mahali hapa, Mungu ondoa aibu yao.
Kwa jina la Yesu.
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 Mungu ondoe aibu yao.
Kwa jina la Yesu.
Pigia Yesu makofi mazuri. Amen.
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 Ika, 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 ambia jirani wako ika. Ambia jirani wako ika. Mwambie tena ika. Ika. Sidhani kwamba nitafunza tena, Mungu ametuingiza kwa vitu vingine. Jambo la kwanza, ninaheshimu uwepo wa upako ambaye tunao katika nyumba hii. Bishop Gabriel ambaye ni rafiki ndugu, tumejuana kwa miaka sasa hivi 7 kuanzia 2018. Na nina alama kubwa kwa maisha yangu kupitia yeye. Amen.
Amen.
Kwa hiyo tunapendana na tunachana moyo. Nikikaa muda nisiposikia sauti yake namjulia hali. Akikaa muda asiposikia sauti yangu ananijulia hali. Amen.
Amen.
Na kitu moja ambacho ninapenda sana, kile kiko ndani mwake ndicho kiko ndani mwangu.
Amen.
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 Ni mwombezi, ni mtu wa kanisa, hapendi hivi vitu vingine vyote hivi. Amen.
Amen.
Maisha yake pia ni kanisa, hana marafiki, hana vitu vya mingi mingi, maneno mingi mingi, hapana. Amen.
Amen.
Na mimi pia Mungu amenipa hiyo daraja, hivyo tu, siseme nini, na nimekubali na ninaona Mungu. Kwa hiyo nimefurahi sana kwa yeye kutembea Lodwar. Kuna safari alikuwa nayo, lakini vile tunapendana, anasema tuko pamoja na wewe. Wale walikuwa Wednesday, weka mikono juu, walibarikiwa sana. Amen.
Amen.
Bishop, hao watu wanakupenda. Hao watu wanakupenda na walikutamani. Kwa hiyo hatutamaliza mwaka huu tusipokupa nafasi. Inatakiwa tupange na wewe, utupe kalenda yako tuone, kwa sababu tunataka tumaliza mwaka. Vitu vya maombi ni mingi, kwa hiyo utusaidie ili tuwatangazie na tujipange ili ukuje tukuheshimu. Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Kwa hiyo ninataka nisungumuze na wewe jambo moja, uhusiano na utiifu kwa Mungu. Kama vile tulivyokuwa uhusiano na utiifu kwa Mungu. Na nikasema kwamba katika uhusiano niliweka mfano, mtu anapokuwa uhusiano na mchumba, tunapendana kila wakati, mazungumzo. Ukiona mke na mume wanapendana, amen, wanazungumza. Alo, umekula? Haujalala? Ama umesafiri haujalala? Sasa wewe unaongea na mimi unaniuliza sijalala. Eh? Amen. Ni nini? Ni upendo, anataka muongee. Kwa hiyo wanaozungumza, wanaokuwa na mawasiliano mazuri, siri haiko, mabishano haiko. Kwa hiyo huyu atajua machungu ya mwingine, huyu atajua udhaifu wa mwingine. Kwa sababu gani? Mazungumzo. Kwa hiyo huyu atasema siri yake kwa huyu. Sawa sawa na sisi tunapokuwa uhusiano na Mungu mzuri kwa njia ya maombi, tunazungumza na yeye. Kwa hiyo ukizungumza na Mungu utajua kuongea kwake na yeye atajua mahitaji yako.
Amen. Ndio kwa maana anatuambia tuombe bila kukoma. Paulo anatuambia tuombe bila kukoma. Kwa hiyo maombi ni mazungumzo tunaozungumza na Mungu ili asikie hitaji yetu. Kwa hiyo ukiona maombi yamepunguka kwako, ujue kwamba uhusiano na Mungu haiko. Amen. Na tunapozungumzia kuhusu uhusiano, ni kumaanisha kuna watu wanaweza kufanya safari injapo hawajasiliana. Lakini mkikutana mwa accident, huyu ako njia yake, huyu ako njia yake, kwa sababu ni accident. Lakini wanaokuwa kusudi, kuna mapatano, kuna makubaliano, safari yetu, maono yetu, mipango yetu. Ni kumaanisha kwamba ukikutana na Mungu akikuita, kuna mipango ambaye anakupea, kuna kazi, kuna majukumu ambaye anakupea. Hawezi kukutana na Mungu asipokupa majukumu. Sema umekutana na watu. Anokutana na watu anafanya ili apendeze watu, lakini anokutana na Mungu anafanya ili kutii Mungu. Amen. Kwa hiyo unapoomba unatii mwito wako ili akuongezee uwezo na mamlaka. Katika maombi tunaongezeka. Inua mkono juu, sema leo udhaifu wote kwa maombi ninakataa hizo maroho kwa jina la Yesu.
Ninakataa. Ninakataa. Kwa jina la Yesu.
Amosi 3:3 inasema nini? Amosi 3:3 inasema nini? Simama kwa miguu yako. Wakati wanaposoma neno la Mungu tuheshimu. Ni bendera ya Ukristo tunapopanda, tuheshimu neno la Mungu. Kitabu cha Amosi 3:3 inasema nini?
Kitabu cha Amosi 3:3 inasema, je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Je, simba atanguruma mwituni asipokuwa na mawindo?
Amen.
Amen.
Ni kumaanisha ika tu ika. Simba aeze kunguruma injapo hajaona kitu. Kwa hiyo Mungu aweze kulalamika na kukuita na kukutafuta injapo hajakuona kwamba wewe ni chombo ambacho atatumia kwa ufalme wake. Kwa hiyo mnapokutana na yeye inatakiwa makubaliano. Mkubaliana na yeye. Ulipoitwa na Mungu mliongea nini? Kwa sababu wanaokutana na watu wanapenda kusikia watu, lakini anaokutana na Mungu ndiye anasema niulize kwanza Mungu anasema nini. Na Mungu akikupa jibu vile unavyokuwa kwa njia ya maombi, inatakiwa akupe strategy. Atakuonesha mambo magumu, atakuonesha mambo makubwa, atafumbua macho yako, atakupa ufahamu. Amen. Pigia Yesu makofi. Uhusiano mzuri na Mungu unatupa njia ya communication. Wangapi wamezungumza na Mungu asubuhi? Wangapi walizungumza na Mungu wao asubuhi? Wangapi walizungumza na Mungu wao mchana? Amen. Si unaona vile tuko wachache, lakini wangapi walizungumza na watu asubuhi kwa simu? Kwa simu. Tumweke mikono juu tuone wale waliongea wanapigiana simu na wao wanapigia simu. Wangapi? Nyinyi hamjaongea kwa simu? Amen. Watu wa simu ni wingi, ninaweza kusema kanisa yote. Hata kama hauna simu utaenda kwa mtu unaomba. Lakini kuomba hata kama kanisa yenu ni mbali, kwa ajili ya kuingia hata kanisa ya jirani, uomba, ingia, omba mali popote wanapoweka jina lake, habudu mahali pale, omba.
Amen. Amen.
Amen.
Uhusiano mzuri na Mungu, unaokuwa na Mungu uleta upendo. Ambia jirani wako upendo.
Upendo.
Watu wanaozungumza sana, mke na mume wakikuwa wanazungumza sana wanapendana, kwa sababu wanakuwa na lugha moja. Mtu wa familia yao ya mke akikuja nyumbani kuomba kitu, ana karibu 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 karibu. Sine wakwao kwa mke wamekuja kuomba msaada, wanapitia kwa mama dada yetu. Ha, karibu karibu, tunakuja utusaidie watoto walipo shule. Hakuna shida, muongoje baba akuje, muongoje, mimi mambo si mzuri. Lugha yake ni hivyo. Mzee akikuja wanakutana, sema okay, asante, ngoja kwanza niongee na mama. Hawezi, kwa sababu mazungumzo yao inatakiwa wakuwa na upendo. Halo?
Amen.
Wanaokuwa na upendo wana umoja, hawana lugha mbili.
Amen.
Kuna watu bado wako kwao, lakini wako kwa ndoa.